بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
Ile
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tualiki katika Suratul Baqara, tualiki kwenye Suratul Baqara, tuko katika aya ya 35 kwenye kisa cha Allah kumwambia Adam aishi yeye na mkewe. Jana tulikuwa tumesoma kipande fulani kwenye tafsiri ya Qurtubi. Leo tukimalizia kipande kilichobaki na kwa Ibn Kathir. Uanze kwanza kwa Ibn Kathir. Tunaona kuna aqwali kwenye kauli ya Allah alipomwambia Adam, wala taqraba hadhihi shajara, msisubutu kukurubia huyu mti. Tumechukua jana, lakini nadhani kama hamkuwa mnazingatia kama kauli nne muradi wa huo mti. Kuna mtu anaweza kukumbuka hata kauli moja? Ilikuwa tawattur jana, palikuwa tulivu haukuwepo.
Sema mti wa zaituni, na sema mti wa apple,
Umetaja mti wa Ibla kweli
wa tufaha,
au umemsema Ibla? Umesema tufaha.
zaituni au
Wewe tukutaja wewe ipo tukuitaja mti wa tii, sio zaituni, mti wa tii, mzabibu, na turudi tena mpaka utulivu kwa Ibn Kathir. Yahya, nisamee, simu yako na Kiarabu. Tazama alkarmu ni mti gani Kifaransa au Kiswidi? So unaweza kuandika alkarmu, naweza kusaidia kuandikia. Niliuona mti huo, sikuelewa matunda.
Unaujua huo? Ni unaujua mti? Ni inaitwaje? Ama tunaona hiyo. Ni mizabibu. Kalitega. Bwana, nimeona kwenye picha sikuyaelewa.
Tizama, tizama, tizama.
Weka picha, nitazama picha. Huo ni mti wa kwanza. Kauli ya kwanza inasema kwamba ilikuwa ni mti wa karmu. Watazumu yahudu annaha alhinta, Wayahudi wanadai kwamba walikatazwa kula mti wa ngano, na ngano ilikuwa kipindi au ya peponi, mbegu yake ni nyepesi kuliko fromage au kuliko zabadi, yale maziwa ya mgando, na ilikuwa ni tamu kuliko asali. Ile katika Israiliyati alitibisha inau ya mizabibu. Tushasema matunda mangapi? Ni mti miwili. Na wengine wakasema, nasema Ibn Kathir, eti wengine wakasema nukuu kwa Ibn Abbas qala ash-shajaratu allati nuhiya anha Adam alayhi salam hiya sumbula, ni mti wa mahindi. Sasa peponi kula kila kitu si mahindi. Hiyo ni kauli ya tatu. Na kauli nyingine inasemwa mti ambao ulikatwaza ni azaituna. Azaituna hiyo jana tukuisema, Al-Qurtubi kuisema, anaisema ni Ibn Kathir. Kisha Ibn Kathir sehemu nyingine akasifia ngano za peponi akasema, walakina alhabata minha fil janna, anasema mbegu ya ngano peponi eti al-alyanu min azabti wa ahla min al-asal, ni nyepesi kuliko zabadi, fromage, maziwa, yani maziwa ya ngano, wa ahla min al-asal, ni tamu kuliko asali. Na kauli nyingine ya Abi Malik anasema an-nakhla, mtende. Nakataza kula peponi mtende, kuleni kila kitu hapana tende. Hiyo ni kauli nyingine. Na pako kauli nyingine pia zote Ni aqwali za ulama kuhusu mti gani alikatazwa Adam kuutumia peponi. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema ni eti al-inab, mizabibu, waqila at-tin, kasema kwamba ni mti wa tini. Jana tumesema kuhusu mtu akiota na kula tini, maana yake ni tafsiri ya mtu mwenye kuota na kula tini atajuta. Akiota na kula tini, jiandae kujuta. Ibn Kathir anasema fahadhi aqwalu sita fi tafsiri hadhihi shajara, hizo ni kauli sita kuhusu mti, lakini yeye akasapoti na kupiga jeki hili neno, akasema kuna faida fulani ameizungumza hapa Ibn Kathir, hakuisema Al-Qurtubi, tuichukue faida. Anasema huyo mti ambao waliokatazwa, inasemwa kwamba ilikuwa ni mti mtu akiutumia anahitaji kwenda adabuni, na peponi hakuna habari hizo, ndio maana wakakatazwa wasiule. Sasa walipoula ikaonekana kwamba utakuwa uchafu peponi, ndio maana wakashushwa duniani. Hayo ni mambo yasema Ibn Kathir, lakini yeye anasapoti, anasema hivi: qala al-Imam al-Allama Abu Ja'far Ibn Jarir wa sawabu fi dhalika yuqal, sawabu katika masala tuseme hivi, inna Allah jalla thanauhu na Adama wa zawjatahu an akli shajaratin bi'ayniha min ashjari al-janna. Allah alimkataza Adam na Hawa kula mti fulani peponi. Wakala wala ilma indana biayi shajaratin kanat ala ta'yin, hatuna hiyo elimu ni mti gani. Kwa hiyo kauli zote zitakazokuja hakuna dalili, lianna Allah lam yada liibadihi dalilan ala dhalika fi lquran wala min as-sunnati sahiha, hakuna dalili kwenye Qur'ani wala kwenye sunna sahihi inasema mti ni mti gani. Na hizi kauli zote walisema inawezekana hiyo ni mmoja katika hiyo miti au inawezekana isiyo katika mti. Ni katika mambo idha ulima yanfa'u, ni katika mambo anasema wadhalika ilmu idha ulima yanfa'u al-alim bihi ilmuhu wa in jahilahu jahilu lam yadurru jahluhu bihi. Ni katika ilmu ambazo mtu ukijua ni mti gani unafaidika nini sasa? Na hata kama haujui unadhurika nini? Labda watu wa falsafa watuletee falsafa zao, watu wa akili ambazo akili zao ni pungufu watuletee akili zao, kwa sababu watu wa akili wako na tabia siku hizi wa falsafa wa logic, kuingia kwenye kila kitu ambacho kwenye dini haiko, ukitaja waziwazi unaona kitabu.
Wanapita huko wanarudi huko wanaenda wanakitaja. Nasikia mtu anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watapigania dhahabu katika alama ya Kiyama Iraq. Anakuja watu walioshika wanambia sio dhahabu, ni petroli. Mtume akakusudia petroli. Kisha wanakuletea akili zao zenye hazina akili, unaona dhahabu ikiwa inakuwa petroli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Masihi Dajjal atakuwepo. Kwa hiyo akamwambia ashakuwepo tayari Masihi Dajjal, yupo, ashatoka, yuko wapi? Sasa tu anakuambia yuko Uingereza, anakuambia yuko Marekani. Ya shuja wajua wako tayari washakuja. Yaani huko ni kujikalifisha ambako hakufai. Kwa hiyo vitu ambavyo dini ya kuvisema haikuvilenga, tusijikalifishi sana kwa kutumia lojiki ambazo tunakosea kila siku. Kwa hiyo tumeujua huyo mti. Ibn Kathir mwanzoni kwenye tafsiri yake kuna faida fulani amezileta na ni faida nyeti, acha tuzichukue. Anasema hivi: qad ikhtulifa fi ljannati allati askanaha Adam, wametofautiana ulama ni pepo gani ambayo Adam ameishi, ya mbinguni au ya duniani. Ya mbinguni tunaijua ndio ile ambayo tutaingia sisi. Ya duniani wanasema ni pepo iko duniani, wal aktharuna ala al-awwal, lakini ulama wengi wanasema ni pepo ya mbinguni. Wahaka al-Qurtubi ala al-Mu'tazila wal-Qadariyya al-qawla bi annaha fi al-ard, lakini Qurtubi amenukuu kwa watu wa lojiki wanasema ni pepo ipo duniani, na jana tumetoa dalili zao tukazibomoa. Sema kuna kitu kipya tukisoma jana hapo kwa Ibn Kathir akiona, lamma faragha Allahu min muatabati Iblis, lini Allah alimuumba Hawa? Kwa sababu hapo matokeo tushachukua matokeo mawili baada ya Allah tabaraka taala kumuumba Adam. Tokeo la kwanza limefuata ni kuamuru malaika kumsujudia, la pili kumfundisha majina aende kuwauliza malaika. Sasa inasemekana kwamba baada ya Adam kuonekana ni mheshimiwa pale mbinguni, tokeo la tatu ilikuwa ni nini? Kuingia peponi au kumuumba Hawa? Sio kuingia peponi. Ulama wako na maneno. Wasiyaqul aya, Ibn Kathir anasema yaqtadi anna Hawa khuliqat qabla dukhuli Adam aljanna. Aya kisi inavyoonekana, inaonekana Hawa ameumbwa kabla ya Adam kuingizwa peponi, baada ya yeye kufundishwa majina. Waqad saraha bidhalika Muhammad bin Ishaqa haythu qala lamma faragha Allahu min mu'atabati Iblis aqbala ala Adam waqad allamahu al-asma'a kullaha. Allah alipomaliza kumlaumu Ibilisi na kumfuta kwenye rehema zake, alifika ana yani baada ya kumfundisha Allah kumfundisha Adam yale majina, malaika walishindwa. Qal thumma ulqiyat as-sina ala Adam, kisha Adamu akatupiwa usingizi. Fil hakika peponi hakuna kulala, peponi kuna vitu havipo, kulala peponi hamna. Ukisema bora kulala, mtu anapata raha kulala na enjoy, hizo ni raha zako za dunia kwa sababu umechoka, lakini hizo raha peponi hamna. Kuna wale watu wasemaga peponi tunasikia kwamba hakuna joto. Mbona mimi napendaga joto? Unapenda joto kwa sababu ya upungufu. Kwa mtu anasema napendaga baridi, upungufu. Peponi hayo yote haya. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Allah anasema kwenye Qur'an, hamtaonaga jua wala baridi. Peponi hakuna usiku, hakuna mchana.
Pako nini? Allah ndiye anajua. Peponi hakuna kuingia adabu. Sema adabuni mtu anakuwa enjoy, hayo ni ya kwako wewe. Mwisho kula tumbo linakuuma ndio unaenda kuenjoy choo. Lakini peponi hakuna mambo ya tumbo kuuma. Peponi hakuna kikohoa, hakuna mate. Hakuna haja kubwa wala haja ndogo. Peponi ni raha kuendelea. Allahumma inna nas'aluka min fadlika, Allah tunakuomba fadhila zako. Kwa hiyo Adam akasinzia, haiwezekani awe amesinzia peponi. Peponi hakuna usingizi. Ibn Kathir anasema fima balaghana an ahli alkitabi min ahli taurat, hizi habari za hivi mara nyingi wana wa kitabu wa Kristo na Wayahudi ndio tunachukua kwao. Mtume hapo semi sana, sababu hazina faida sana kivile. Mtume anajihimiza na kuwafundisha watu vitu ambavyo watafanya waingie peponi, wataacha wawe mbali na moto. Anasema tukuhadisieni kisa hichi cha Adam, lakini tunatoka kwenye Taurati wa ghairi min ahli alilm, na wengine wanaoelimu. An Ibn Abbas wa ghairihi, thumma ukhidha dhil'an min adla'ihi min shiqqihi al-aysar, alipolala Adam likachomolewa au mbavu yake ya upande wa kushoto ikachomolewa. Ndio maana nakwambia watu wa science au watu wa elimu ya crypto kwamba mbavu za upande wa kushoto ni pungufu, ni ndogo kuliko mbavu za upande wa kulia. Wala makanahu lahma, ile fasi ya ile mbavu iliyotolewa upande wa kushoto pakafika panaoteshwa nyama. Wa Adamu naimun lam yahubba, Adam alikuwa amelala min naumi, hajaamka. Hatta khalaqa Allahu min dhil'ihi tilka zawjatahu Hawa, Allah akawa alimuumba katika ile mbavu mke wake Hawa. Fasawaha imra'atan liyaskuna ilaiha, akamweka ni mwanamke aliyetimia ili Adam apate utulivu kwake. Falamma kushifa anhu sima wa habba min naumihi raaha ila jambihi, alipoamka kwenye usingizi wake akawa alimuona Hawa ubavuni mwake, pembezoni mwake. Faqala fima yazumuna wallahu alam. Ibn Kathir anasema eti Adam akasema jinsi wanavyozani wana wa kitabu, na Allah anajua zaidi, maana wana wa kitabu. Mtume tuambia tusiwakatalie wasemayo, tusiwakubalie, maana kwao uko na maajabu. Akasema Adam kumwona Hawa kwa ile shakli na ile sura, lahmi wa dami wa ruhi, fasakana ilayha, huyu bwana anafanana damu yangu, mwili wangu na roho yangu. Maana yake akaona kiumbe vile vile kama yeye alikuwa hajawahi kuona, alikuwa ashazoea kuona malaika maumbile ya wengine, ashamuona ibilisi maumbile ya wengine. Sasa hapa akamuona kiumbe mpya kwa damu yake, nyama zake na roho zake na roho yake. Fasakana ilaiha, ndio akajisikia kwamba huyu ni mwenzangu. Hata kwenye kijiji hivi, vijiji vya Ulaya, kuna nafasi ukimwona Mwafrika mwenzako unasikia utulivu, unasema hii ni ngozi yangu. Au mfano ukasikia mtu anakuzungumzisha Kiswahili katika hivi vijiji, unashtuka bwana, huyu mwenzetu Kiswahili wa kwetu. Falamma zawajahu Allah, Allah akamuoza, hakumchukua, ilibidi afunge ndoa. Hakuna wali, hakuna mashahidi. Mahari yake ilikuwa ni nini? Watu wa kitabu ndio wanakuambia hizi habari za hivi, yaani watu wa kitabu tunakusudia Wakristo, Wayahudi, Taurati, Injili, ndio tutoa habari kama hizi, tunazisikia tu hivyo hivyo. Eti mahari yake alipotaka kumgusa tu Hawa akakatazwa, bana wewe sio halali yako, hata tumhiraha, mpaka umpe mahari. Akasema mahari yake ni nini? Msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Visa vya wasufi kwenye maulidi havina usahihi wowote. Almuhimu, Allah ndio alikuwa walii, akamuoza Adam kwa Hawa.
Na hiyo tunaonyesha umuhimu wa ndoa. Wajaala lahu sakanan min nafsihi, ndio akamfanya ndio utulivu wake. Kisha akamwambia Adamu, uskun anta wa zawjuka aljanna, hivi sasa ishi wewe na mke wako peponi. Wayuqalu, na inasemwa, ukichunguza visa vya jana, kuna kisa kinaonyesha kama Hawa ameumbiwa peponi. Inna khalqa Hawa kana ba'da dukhulihi aljanna. Kauli nyingine aliumbiwa peponi, kauli ya Ibn Abbas na Ibn Mas'ud na baadhi ya masahaba, eti ukhrija iblisu min aljanna, Iblisi alipofukuzwa peponi, wa uskina Adamu aljanna, Adamu akaishi peponi, kwa sababu Iblisi alikuwa ni mlinzi wa pepo, maanake alikuwa anaishi peponi. Sasa baada ya kuasi akafukuzwa, Adamu akawekwa. Nimeona bifu ya sisi na mashaitani hapa duniani imeanzia kwa baba yetu na baba yao mashaitani. Ndio maana kwenye juzu la leo tumesoma aya isemayo inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani adui yenu, mfanyeni ni adui. Shaitani asije kudanganya kama mimi shaitani mzuri takusaidia unakuonyesha watu kama jinsi watu walio walivyo. Sio kama mimi niko na mashaitani mazuri wananioteshaga sehemu fulani pana dawa, tena nikienda kuchukua ile dawa inakuwa ni dawa kweli. Tunaenda kwa wafumu, wafumu wanatuambia kama huyu shaitani wangu, huyu jini wangu ni mzuri, natibu kwa Qur'an. Kama unatibu kwa Qur'an, kwa nini unajisaidiza kwake? Hiyo tu ni shirki. Kufanya ruqya ya shaitani ni shirki. Kwa hiyo bifu inaanzaga hivyo. Bifu mara nyingi inakuwa ni kitu fulani watu wamekutana wakagombana, kinafika na kwenye dini. Ibilisi ndio alikuwa peponi na yeye ndio shefu wa peponi. Alipofanya majanga akafukuzwa, akawekwa Adam. Baada ya muda wala mzunguko, wakashushwa wote duniani. Hawa kweli watapendana? Kale kabifu kakaisha na kaenda kanarithishwa kwa watoto, na hivyo ndio inakuwa watoto wanarithi. Hapana kurithi chuki, ni vibaya sana. Chuki ya walioitangulia, hata wewe ni wazazi, acha waende nayo kaburini, usirithi wewe. Na hiyo ni dosari ambayo inapatikana kwa leo. Mimi nilishuhudia kesi ya mtu wanamkatalia kuoa. Anasema, mbona mwanamke mimi nampenda, naye anipenda, kwa nini tusioane? Tena ni shehe ambaye wewe hautamuoa mwanamke. Kwa nini? Wanamwambia na wewe ujue story, baba yake au mwanamke alikuja kumuoa mama yako akamkatalia, kwa hiyo tunalipiza. Mambo ya kurithi chuki ni mabaya sana. Kwa hiyo Adam akaletwa duniani baada ya muda na Ibilisi. Ibilisi ndo akatushikilia ile chuki, akachukua chuki akawapa watu zake, mpaka Allah akatutangazia kwenye Qur'an, ya bani Adam, katika sura Al-A'raf, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna, Ibilisi shaytan asikufitinisheni kama jinsi alivyomtoa aliotoa wazazi wenu wawili peponi. Yanzi'u anhuma libasahuma, akawavua nguo zao, liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ye shaitani na watoto zake wanakuoneni, nyie muwaoni. Sasa kusema hii aya inaonekana Allah ndio atukumbusha bifu, kwa sababu hawa ndio wanaitangaza hii bifu, mashaitani wanaitangaza hii bifu waziwazi kwenye Qur'an, Allah ametunukulia wazi. Kwa hiyo maadamu Ibilisi ametangaza bifu na sisi tunamchukulia bifu, hakuna kutii. Wewe ukifanya tu maasi, basi unawafanyia, unavunjia haki wazazi wako Adam na Hawa.
Wa uskina Adamu aljanna, Adam akawekwa peponi. Fakana yamshi fiha wahshan laysa lahu zawjun yaskun ilayhi, ikawa Adam yuko peponi, ameshauka peponi, amewekwa peponi, matunda, raha zote zimemjalia tele, lakini raha bila mwenzako, raha bila utulivu, ndio panakutana mtu anakuwa anafanya mambo, anatumia kamasi badala ya kutumia ubongo, kwa sababu hana utulivu, hana kizingiti. Kikosa kizingiti, anakuwa anafanya vitu ambavyo vimepinda, vinajegea, kwa vitu vinajegea. Kwa hiyo Adam akawa peponi, raha zote zimejaa, lakini akawa amekosa utulivu. Ibn Kathir anasema, na hii tumenukuu jana kwa Qurtubi eti fakana yamshi fiha, akawa anatembea peponi, matunda, masamaki, nyama, maziwa, majuisi, lakini wahsha laisa lahu zawjun yaskunu ilayhi, akawa mpweke, hana mke, maisha yakawa yamezorota, maisha yakawa yamezorota. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ndoa ni nusu ya dini. Ukijaliwa kumpata mwanamke mwema, basi pambana na nusu iliyobaki ya wewe kuingia peponi. Ushapata nusu ya kuingia peponi, kumpata mwanamke aliyenyooka. Na wanasema wahenga, imeandikwa kwenye maandiko kama mwanamke mwema kutoka kwa Mungu. Mwanamke ni kama majani ya chai, hauwezi ukajua yanukia vipi mpaka uyaweke kwenye maji ya moto. Muoe ndio utajua kama ni mwema au sio mwema. Fanama naumatan fastaiqadha, akawa amelala usingizi wake Adam peponi hapo, akaamka. Wa inda rasihi imraa qaida khalaqaha Allahu min dhil'ihi, akakutana mbele ya kichwa chake kuna mwanamke Allah alimuumba kwenye ubavu. Ndio tukaleta yale ya jana. Adam akamuuliza maswali kadhaa, yule mwanamke ambaye ni Hawa ambaye ni mama yetu akamjibu maswali yake, na hatutayarudia maswali yaliyopita jana, lakini tumalizie tu pointi nyingine hapa kwa leo. Kwa Qurtubi anasema yuqalu, inasemwa inna awwala man akala min ash-shajarati Hawa, ambaye wa kwanza kabisa ameanza kula tunda ilikuwa ni Hawa. Hawa kwa Kiswahili ndio ameanza kupata tunda. Biighwai ibilisi iyaha ala ma yati bayanuhu, aliyemshawishi ni Ibilisi. Alimshawishi aje? Ibn Qurtubi anakwambia atakuja mbele, nadhani amezungumza vizuri kwenye suratu Al-A'raf, lakini mimi nitayachukua haya inshallah wa hapa kabla ya suratu Al-A'raf, maana suratu Al-A'raf iko mbali, baada ya suratu Al-Baqara, suratu Imran, baada ya suratu Imran tutakuja suratu Nisa, mpaka sura nyingi mpaka tufikie suratu Al-A'raf. Kwa tutayachukua imekuwaje mpaka Ibilisi ampate Hawa. Wa inna awwala kalamihi kana ma'aha liannaha waswas, eti maneno ya kwanza Ibilisi ameanza amemtafuta Hawa. Alimuona Adam ni shehe, na kumdanganya shehe sio jambo lepesi, sio jambo rahisi. Alimuona Adam ni mwanaume, na kumdanganya mwanaume sio jambo lepesi.
Kama mwanaume aingie kwenye mtego, inaomba utumie juhudi ya hali ya juu. Wa hiya awwalu fitna dakhalat ala rijali min an-nisa, fitna ya kwanza kwa wanaume ni wanawake. Faqala, Ibilisi akamwanzia Hawa kumdanganya, na kwa sababu khitabu ya Allah kumkataza Adam kula tunda, alimwambia Adam, kisha Adam akaenda kumwambia Hawa. Kwa hiyo Hawa hakusikia moja kwa moja Allah anakataza. Ibilisi akapita kwa njia ya Hawa, akamwambia Hawa, ma muni'tuma hadhihi shajara illa annaha shajaratul khuld, kwa nini mnaruhusiwa kula miti yote hapa peponi isipokuwa huu mti mmoja? Unajua sababu? Akaambia sababu ni miti mkila mnaishi milele. Liannahu alima minhuma annahuma kana yuhibbani alkhuld, kwa sababu amejua kwamba wanadamu katika vitu tunatakaga sisi kuishi milele. Faatahuma min haithu ahabba, akawajia kuwashawishi kwenye kitu wanachokipenda. Na ukimtaka kumroa mtu mpitie kwenye kitu apendacho. Na ndio maana wakasema wahenga, hubuka shay yumi wa yusimu, kupenda kwako wewe kitu kunafanyaga unakuwa kipofu na kunafanyaga unakuwa kiziwi, husikii. Wa ainu ridha an kulli aibin kalilatu, anasema mshairi, jicho la upendo halikuwa vile linaona aibu zote, lenyewe linaona kwamba sawa kabisa. Kisha mshairi akaendelea asema, lakini jicho la chuki halionagi mazuri pia, mpaka mabaya tu. Falamma qalat Hawa li Adama ankara alaiha wa dhakara alahd, anatoka zake mzee huko kwenye thimar, kwenye majani porini, peponi, kula hewa, anakuja nyumbani kwake, anasikia jipya, anasikia mambo mapya. Hawa anamwanzia wale mti. Adam akamwambia Hawa, unasahau kama Allah ametukataza na akala ahadi na sisi, akatwambia inna hadha aduwwun laka wa lizawjika. Adam, huyu jamaa unakuonesha ni adui yako na mke wako, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, jitahidini sana asikutoeni peponi, mtajuta, mtakuwa na stress, mtaishi vibaya. Faalaha ala Hawa wa alahat Hawa ala Adam. Hapa sasa Hawa akamkazania Adam. Sio kusema kama Hawa alipinga amri ya Allah akamkazania, alikuwa mudawala, alikuwa mzunguko, utakuja kesho inshallah. Yani manake Hawa, Adam alipomsomea ahadi ya Allah na katazo ya Allah, Hawa ametulia, akakumbuka alikuwa amesahau. Kesho tena mzee Ibilisi akamtafuta Hawa, akamwambia mti tumekatazwa, ulitumia kama mti wa milele. Akaanza kumdanganya tena, akaleta hoja zingine. Allah amezitaja kwenye Suratu Al-A'raf, anasema waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin fadallahuma bighurur falamma dhaqa, kabla yake ma nahakuma, anasema an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Alitoa hizi sababu mbili. Sababu ya kwanza, Allah alikukatazeni huu mti kwa sababu msiwe wafalme, na wanadamu tunapenda ufalme, tunapenda uongozi au kuishi milele. Hapa kwa kifupi anasema Adam akakataa, Hawa hakumkubalia Adam, akamkazania.
Ila an qalat, mpaka Hawa akaambia Adam, sikia sasa taarifa yako, wewe hutaki, ana akulu qablaka, mimi nakula. Hawa kaala tu mbele ya macho ya Adam, mawaidha yametoka, lakini akapiga broso, hakusikia Hawa. Hata in asabani shay'un salimta, kama ni kweli huyu mti una madhara, mimi nakula, usile wewe. Ukiwa kuna madhara, mimi nakufa au nasumbuka, unabaki salama. Faakalat falam yadhuruha, Hawa akawa amekula hakuzurika. Faatat Adama faqalat, akamwendea Adam akamwambia, kul fa inni qad akaltu falam yadhurani, kula na wewe, mimi nimekula sikudhurika. Faakala fabadat lahuma sawatuhuma wahasala fi hukmi dhambi, wakawa wamekula ndipo nguo zao wakawa hawana nguo, wakajikutana hawana nguo. Sababu peponi pako nguo, yani kwa jinsi nazifahamu hapa hazingoji kuvaliwa. Subhanallah, peponi kuna raha sana. Wakawa wamemwasi Allah, wala taqraba hadhihi shajara, msikurubie huyu mti. Kwa hiyo Allah akafika na nukuu akasema, fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa madhalim. Utachukua kesho kwa uzuri, imekuwaje mpaka Hawa kumdanganya Adam. Lakini kwa leo kitu ambacho nataka nigusie kwenye Qur'an, kuna aya Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu, enyi mlioamini, katika wake zenu na watoto zenu kuna maadui zenu, itahadhari. Hii aya imeteremka kwani hii aya imeteremka sababu nuzuli kama sana Ibn Kathir, wakati Mtume swalla salam anatoka Maka anaenda Madina, ilikuwa ni wajibu kila mtu kufanya hijra, mpaka Allah akatangaza vikali sana kwenye Suratul Anfal, watu wasiofanya hijra na wao ni Waislamu. Akasema walladhina amanu walam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru, walioamini Waislamu pale Maka, lakini hawakufanya hijra, ma lakum min walayatihim, msiwafanye marafiki mpaka wahame. Kwa kuhama ilikuwa ni wajibu. Maswahaba waliohama mapema Madina, mashaallah, ndipo pakatokea ndani mwa kina Abubakar radhiallahu anhu, wakina Umar, wakina Uthman, wakina Ali, vigogo vikabebelea dini na wengineo mpaka ikatufikia. Lakini kulikuwepo wengine Maka walishindwa kutoka sababu ya wake zao. Mke akamwambia ukisubutu kutoka wale sikushindikizi. Wewe unafika tu Madina, mimi naolewa mtu mwingine, uko na watoto zako, utatoka. Kwa sababu ni dharura. Akawa maswahaba kadhaa walibakia Maka sababu ya wake zao na watoto zao. Baada sasa ya muda, Mtume ameshinda nguvu washirikina, muda ushakuwa mrefu, elimu ishagamwa, ishamwaliwa hapo, watu wameshaibuka fadhila, ndio Mtume anaenda kufungua Maka. Wale maswahaba walimwamini mapema, wanaona gisi wenzao washakuwa na elimu pana, wanamuona Abubakar ambao alikuwa ni mtu wa kawaida kama wao, ameshakuwa huko mbinguni kwa elimu na utukufu na kuwa karibu na Mtume swalla salam. Bali kuna wengine ambao walikuwa ni bora kwenye jahilia, ujingani, kuliko kina Abubakar na kina Umar.
Wamesikitika sana kuchelewa kwao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi anasema khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam, mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa ujingani na akiingia katika Uislamu ni mtu mkubwa pia. Ndio maana utakutana kwa tofauti ya Abu Bakar na Bilal, Umar na Ammar, Uthman na Yasir, Ali na Miqdad, huwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wa bwana mkubwa kwenye ujinga, waliposilimu wakabakia pale pale bwana mkubwa. Wakina Bilali wa bwana mdogo ujingani, waliposilimu wakabaki pale pale, wala sio kuwaonea. Ndivyo visivyo. Tazameni hata nyinyi wenyewe. Unajua Mwafrika unaposilimu Waarabu wanaona ni kawaida, lakini mzungu akisilimu Waarabu wanatetemeka, kwa sababu kwenye ukafiri wake, ukafiri wa mzungu na Mwafrika sio kawaida, basi na Uislamu wa mzungu na Mwafrika sio kawaida. Lakini kwa mfano ukawa haukuelewa vizuri, sababu kuna mfano rais au waziri wa Sweden asili au malkia wa Uingereza asili, sio kawaida kama raia fulani kusilimu. Hata ulimwenguni media zitazungumza, habari zitazagaa. Au mfano hata basi wa rais wetu wa Afrika asisikie rais wa Burundi kasilimu, hata Waarabu na wenyewe wanatoaga macho, wanafika wanatuma misaada, wanatafuta kwa mawasiliano na nini, lakini wewe choka mbaya ukisilimu hakuna mtu atakuulizia. Hiyo ni imani yako itakuingiza peponi. Kwa ndivyo kisilimu. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana wamesikitika sana kina Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ameshinda Abubakar daraja ya jahilia. Abubakar alikuwa chini yake shi. Abu Sufyan akajishika kwenye kidevu. Baada ya muda mrefu, miaka 10 ashampiganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamna ujanja, sasa ni silimu sasa. Tumesilimu. Anamuona Umar. Umar alikuwa ni chini yake sana. Alikuwa hawezi kusema mbele ya Abu Sufyan mpaka apewe ruhusa. Anasema wallahi tumeambiwaga tukakataa kusikia. Kila siku Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia jamani, ni faida yenu silimuni mapema, ni faida yenu nyinyi wa Quraishi. Hatumsiki. Kumbe ndo haya alikuwa anataka kutuambia tusilimu. Abu Sufyan akabakia chini. Inasema kwamba kuna wakati waliendaga kwa Umar radhiallahu anhu, Mtume ashakufa, wakati Umar ni kiongozi, wanaenda kuchukua na wenyewe haki yao. Walikuja mali za Waislamu nyingi, sasa kuna wanagawia Waislamu, kila mtu anaenda kuchukua haki yake. Kama hivi leo paje misaada, kisha waende maamuma mashehe, watamuuliza mashehe mara nyingi. Sasa Abu Sufyan anakwenda na wengineo, kina Safwan kuchukua haki zao. Walipofika pale walikuwa mustadhafin, walikuwa watu madhaifu, wanyonge wako pale. Umar akawatazama wale wazee wa Kikureishi akasema, hao wamekulaga raha sana, wataingia mwisho. Sasa Abu Sufyan anaona kama anaona watu wanaingia kabla yake, sawa, au kufika mbele yake, lakini pia na watu walikuja nyuma yake wanaingia kabla yake. Abu Sufyan akamwambia, hivi Umar anajua sisi tuko hapa? Hawajui, anajua. Sasa mbona anaingiza watu huko? Sawa basi aingize kabla yetu, tunaelewa. Japo kuna hilo haliwezekani kwa Quraysh. Wao ndio bwana mkubwa, wao ndio wanatangulia. Sasa tuwasamehe.
lakini pia na watu ambao pia nyuma yetu. Umar siasa yake alikuwa tofautiana na Abubakar. Siasa ya Mtume swalla sallam ambayo Abubakar amechukua kwa Mtume ilikuwa yeye anawatanguliza wale bwana mkubwa kwa sababu ya kulegeza roho zao zipende Uislamu. Ni watu washazoea na tukufu, anawapa nafasi yao. Ndio siasa ya Mtume swalla sallam. Na Abubakar akafuata siasa hiyo ya Mtume swalla sallam. Wala kina Abu Sufyan, kina Safwan, akawa anawapa vitu vingi sana Mtume. So hawana imani. Sasa kiwapa vitu vingi imani itakolea. Na Abubakar akaendelea hivyo. Lakini Umar yeye akabadilisha, hakumpinga Mtume, lakini alikuwa yuko na rai. Yeye rai yake anasema hivi, hao wazee wamekula raha siku nyingi, wamewatesa watu. Nakumbuka kisa wanawatesa wakina Bilal na nani, hawa wazee wanawatesa hivi. Sasa ni wakati na wao wale raha, hawa wazee na wenyewe wapate ka uchumi kidogo siasa. Na ndio maana hata Abubakar yeye alikuwa akitaka kugawa, alikuwa anataka Mtume. Kuna watu wanampa vingi, labda huyu imani yake ni ndogo, acha nimpe vingi, imani kwa Mungu. Labda huyu hajasilimu, acha nimpe vingi, aingie katika Uislamu. Hiyo ni siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar. Lakini Umar akawa anasema tunawagawia sawa sawa, tunawagawia sawa sawa. So kama anampiga Mtume, hoja yake ni anasema Mtume alikuwa anafanya hivyo kwa sababu Uislamu ulikuwa ni una udhaifu kile kipindi. Hao wazee wangesimama tu kidete, wangemvuruga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wa Abubakar, lakini mimi wakati wangu tushakuwa na nguvu, tushafungua vijiji, wakifanya tu vurugu nafunga. Basi ndo wakazira. Wakazira. Kuna baadhi ya Mashia wanapiga visa vya uongo. Ibn Taymiyyah aliwajibu kwenye kitabu chake Minhaju Nabawi, Minhaju An-Nabawi, eti ilifikia hatua Abu Sufyan sana na nusu sana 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 ilifikia hatua Abu Sufyan, hichi kisa cha uongo cha Washia wamezidisha kidogo, eti Abu Sufyan alimfuataga Ali, kabla Ali kushangaa wewe kwenye tumbo la Bani Hashim, huyu Umar iko tumbo la Bani Adi. Bani Adi kwenye tumbo la Quraish, tumbo la Bani liko kule chini sana, yaani tumbo la mwisho mwisho. Hivi ujingani, tukichagua kiongozi hawa wanaweza kuwa hata katika ile top 10, hawezi kuwa kwenye wale 10, tuchague kiongozi katika wale 10, hawezi. Abubakar hawezi kuwa katika wale wala Umar katika Quraish, walikuwa chini. Sasa hivi alikwenda kubali na kuongozeni Umar Abubakar, mpindue chote sio sahihi. Almuhimu cha nitaka kuzungumza mimi ni kwamba wale maswahaba ambao wake zao walikuwa ni sababu ya kuwachelewesha kwenda Madina kuchukua elimu na kusoma kwa Mtume swalla sallam, wamesikitika baada ya hapo, wakawa wanasema kama si wake zetu, kama si watoto zetu, na sisi tungekuwa kama kina Abubakar na Umar, wale utukufu wetu. Ndipo aya ikashuka hii aya, hakika kuna wake zenu, watoto zenu, maadui zenu. Ukiwa na mke anakuweka mbali mambo ya dini, ni adui yako. Mume hataki usome dini, mke hataki usome dini.
Mke anakuziwia hataki usali, mke anakuziwia hataki uende kwenye madarasa, mke anakuziwia hataki kwenda kwenye mambo ya Allah tofauti, sadaka kwenye njia za Allah anakuziwia, kwambia bana, sisi tuko vibaya, sisi tuko na njaa, utoa sadaka za nini? Mtu anakuwa hauwezi kufanya mambo ya Allah tabaraka taala. Huyo mke ni adui kwako. Maswahaba wamejutia hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukweli katika maneno yake matukufu, akasema fattaqu dunya wattaqu nisaa, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Ma taraktu ba'di fitnatan adar ala rijali min nisa, baada yangu sijaacha fitna itawadhuru wanaume sana kama wanawake. Yasra'na dhalub hatta la haraka bihi, wanamvamia mtu mwenye busara zake, wanamgandisha kama barafu, hatingishiki mzee wa kazi. Na wewe sijui unakuwa na akili wewe unakuwa kama nini ni ametuli tulia, aliwekwa chini ya mkono. Wako jamaa mmoja anaitwa Imran ibn Hittin. Huyu jamaa alikuwa ni katika watu wa sunna kabisa, penda sunna katika ulama, katika wakati bora wa matabi. Lakini tatizo, kana rajulan damina, alikuwa na sura mbaya. Kullu khalqi llahi hasan walahu ibnatu ammin jamila, lakini alikuwa na binamu yake ni mzuri, lakina haruriyatun ala madhhabi alkhawarij, lakini alikuwa ni mtu wa bid'a, mwanamke mtu wa bid'a katika madhhabi ya makhawarij. Faqala atazawajuha liasrifaha an madhhabiha albatil, akasema namuoa binamu yangu huyu nimtoe kwenye mwenendo uliopotea. Kamsharibin asalan fihi maniyatuhu wa kam taqallada as-sayfa man bihi dhubiha, ni mara ngapi mtu amekunywa asali kumbe ndio kifo chake, amepokea sumu. Na ni mara ngapi mtu kabebelea upanga kumbe ndio utamuua. Hasala khilafu ma arada, yaliyotokea kwa Imrani ni kinyume na kutaka yeye. Idh fatanathu wa sarafathu an alhaqi alladhi kana alayhi ila batiliha, yule mwanamke akambadili, akamtoa kwenye sunna akampeleka kwenye batili. Fasara lisana lilkhawarij wa shairan min shuaraihi, akawa katika mashairi wa makhawarij, anawasifia makhawarij, akawa ulimi wa makhawarij. Ulimi maana yake anawatetea. Aliwahi kumsifu yule jamaa alimuaga Ali kwa mashairi yake, anasema ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana. Ulimuaga Ali ulipata thawabu nyingi. Inni la adhkuruhu hinan fahasabuhu min awfa albariyati inda Allahi mizana. Uliyemuua Ali ulikuwa mcha Mungu sana, mizani yako kwa hiyo damu ya Ali ni mzito. Tabban lahu wa tahsin. Ulama wakamradi kama Alfaqih At-Tabari kamradi vizuri sana, akamwambia katika mashairi yake marefu mpaka mwisho akafika kusema inni la adhkuru hinan al'anhu wa al'anu al-kalba Imran eti mimi napomkumbuka aliyemuua Ali na mlani na Imran ambaye alimpiga sapoti Hittin na mlani. Kisha naombea dua, alaika thumma alayhi dahra muttasilan la'ainullahi israran wa i'lan, juu lenu mpate laana za Allah zenye kufatana zisizokatika. Na hii dalili ya kujuzu kuombea laana watu wa bid'a waliokufa, watu wa bid'a inajuzu kuombea laana hasa ikiwa wamehakikikiwa na bid'a.
Kuombea la. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema jamaa mmoja alimpendaga mwanamke mweusi, wafutina washtadda kalafuhu biha, akafitinika kwa yule mwanamke akampenda sana. Falamma hadaratuhu alwafa qila lahu qul la ilaha illa Allah, alipokuwa sakaratu mauti akamwambia sema la ilaha illa Allah. Fama zala yuraddidu uhibbu lihubbiha sudana hatta uhibbu lihubbiha suda alkilabi. Ndio shahada yake amekufa nayo, eti nampenda cheusi wangu, cheusi dawa, kama jinsi ninavyopenda mbwa nyeusi. Ndio shahada yake. Kama baadaye kusema la ilaha illa Allah, anakufa anapenda cheusi dawa, mwanamke wake huyu, na anapenda mbwa nyeusi. Hata mata akafa. Nasalu llaha husna al-khatima, tumwombe Allah atupe mwisho mwema. Fahiya wa rabbi lahadhatu alhasima, kwa sababu mwisho mzuri ndio tokeo la vikubwa. Kisha ulama wanatoa nasaha, wanasema unakutana kwa hivi sasa kuna watu wanafanya hivyo, unamuoa mwanamke kafiri kwa sababu upate labda visa ya Ulaya, au unamuoa mwanamke kafiri kwa sababu umekosa mwanamke hapo Ulaya, eti nitamsilimisha. Unaenda kule nyumbani kumuoa mwanamke anasilimu kwa sababu ya kuona visa yako. Watoto zako wataingia kanisani, watoto wako wataingia kanisani kwa sababu watoto ni wa mama, watoto madhehebu yao wanakutaga mama mara nyingi. Kwa hiyo tuwe makini hata katika kuoa, muwe mwanamke mcha Mungu mwema ambaye atakuelekeza na kukusaidia kuelekeza peponi, na atawalea watoto kuwasomesha Qur'an na akiwahimiza na akiwakumbusha. Malezi ya mtoto, malezi ya mama. Wewe baba unapita tu njia, lakini wewe ni mlezi umechelewa sana. Mlezi wa kwanza, madrasatul ula ya mtoto ni mama. Ya pili unajua ni nani? Wewe baba hauko hata ya pili. Baba hauko madrasatu athania, la la la. Madrasatul ula ni mama, madrasatu thania ni masomoni. Kule shuleni ndio masomo ya pili. Kwa hiyo wewe haupo. Kama mtu anasema fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Ndio maana kwa mwanamke muovu watoto zako watakuwa hivyo hivyo. Mwanamke ambaye anatembea kichwa wazi, watoto zako watatembea kichwa wazi. Anavaa suruali, watoto zako watavaa suruali wa kike. Mwanamke ambaye kwao hawazoei kusali, watoto zako na wenyewe hawatasali, isipokuwa Allah tabaraka wa taala kuhuru. Fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, fitna ya kwanza ya wana wa Israeli na yenyewe ilikuwa kwa wanawake. I'sil hawa wattaqi nisa, mshairi anasema asi matamanio yako, naogopa wanawake. Wahdhar sabahan wa masaa la kuntu illa asum an kulli fatinatin hatta yakuna bariqa al-huri iftari. Namalizia na kalima ka mwisho, wahdu sabahan wa masaa, tembea asubuhi na mchana ukisema hili neno la kuntu illa asum an kulli fatinatin hatta yakuna bariqa al-huri iftari, mimi hapa duniani na swaumu zidi ya kila mwanamke mwenye kufitinisha mzuri. Hiyo saumu yangu itakuja kufuturu siku ya Kiyama kule kupata katika huru. Futari yako hiyo ni huru peponi, ndio tutafaulu. Kwa hiyo leo tuishie hapa, kesho tutaingia ndani zaidi Ilikuwa aje kisa cha Adam kumtii Hawa kula lile tunda, na ilikuwa aje mpaka Bwana Ibilisi amfikie Hawa. Inshallah tuache mlango maswali madogo. Naam, mukhtalif.
لذلك خلق
لذلك خلقه.
ولذلك ولذلك خلق
خلقه وتفوتيان. ولو شاء ربك ولو شاء الله لجعل الناس أمة واحدة. Allah angetaka watu wangekuwa umma mmoja. Allah angetaka watu wangekuwa umma mmoja. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, watu wataendelea kutofautiana isipokuwa wale ambao Allah amewahurumia. Walidhalika khalaqahum, hilo la kutofautiana ndio ambalo Allah amewaumbia. Aliwaambia nini? Kutofautiana. Kwa hiyo hii aya inaonyesha kwamba kutofautiana ni kubaya. Mtu akitofautiana na mwenzake huyo hakuhurumiwa. Kutofautiana nini? Kwenye dini, ukaacha dini ya Kiislamu ukawa kafiri au ukawa Mkristo, Myahudi, mpagani, wewe hukuhurumiwa na Allah. Ndio maana ya aya. Au kwa Muislamu ukaacha akida ya watu wa Sunna ukafata akida ya watu wa lojike na watu wa bid'a, na ukaleta hoja zao na ukatofautiana na watu wa Sunna ukawapinga, wewe hukuhurumiwa na Allah. Au hata kwenye masaili ya kifiqhi, wewe ukakhalifu haki imesha kufikia kwa ushabiki au kwa kuigia, Allah hukuhurumia. Kwa hiyo mtu ili uhurumiwe na Allah, fata haki popote ilipo, uwe Muislamu, uwe na akida za watu wa Sunna, uwe mtu wa Sunna pia kwenye fiqhi ufate kauli iko na dalili, hata kama ni khalifu shehe wako na matamanio yako ni khalifu. Kwa hiyo Allah ametuumba kwa sababu pawe makafiri na pawe Waislamu, pawe watu wa Sunna, pawe watu wa bidaa, pawe wacha Mungu, pawe watu wa maasi. Na ushahidi wa hilo Allah anaambia Mtume, walau shaa Allahu lajamaahum ala alhuda fala takunanna min aljahilin. Allah ingetaka angekusanya watu wote katika uongofu, ingekuwa waongofu watu wote wangekuwa ni waongofu, acha kuwa mjinga. Anaambia Mtume hivyo. Na kwenye suratu Ad-Dahr, suratu Al-Insan anasema tuchukue katika juzu la Laqad Samia, ndio misingi vizuri kwenye suratu Allah, barakallahu fik, katika suratu At-Taghabun anasema khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min, alikuumbeni miongoni mwenu kwa makafiri, miongoni mwenu kwa. Kwa hiyo ndio kisala kutuumba sisi. Mwenye alihurumiwa yule mwenye hapingi haki, huyo alihurumiwa na Allah, lakini ukipinga haki hukuhurumiwa na Allah. Yeye ndio alituma tutofautiana.
Alituumba tutofautiane, illa ma rahima rabbuka. Alituumba tutofautiane kwa hikma zake nyingi, miongoni mwazo hii motoni. Alisema hata hiyo aya, alisema hikma hiyo aya, ukimalizia alisema hikma, watammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Anasema kwa sababu ashatoa kauli kwamba pepo ina wenye nayo na moto ina wenye nao. Kwa hiyo Allah angetaka pepo isiyo moto sio wenye nayo angepanga, lakini hikma yake inataka moto kwa watu. Pia watu wa peponi waone fadhila zao, kwa sababu mkiwa wote huko kwenye kheri hamuoni fadhila. Ndio maana watu wa kila Afrika wakirudi ndio wanaona fadhila za Allah. Na kwenye Qur'an Allah asemaje? Naam, ni kweli. Kweli kabisa. Allah asema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, Allah hawadhulumu watu wote, walakinna an-nasa anfusahum yazlimun, lakini watu wao ndio wanajidhulumu. Wanajidhulumu wao wenyewe. Kwani kwa sababu alikupa akili, alikupa akili. Ndio maana mtu akifanya maasi hana akili, hana hatia. Rufi alqalamu an thalath, kalamu haiandiki watu watatu: al-sabi hatta yahtalim, mtoto mdogo mpaka abaligh, walmajnun hatta yufiq, mwendawazimu mpaka awe na akili. Wa man tatu ni nani? Alisinzia mpaka aamke. Kwa nini? Hawana akili. Ndio maana Allah tabaraka wataala hawezi kuadhibu, na angewadhibu ingekuwa ni waumini, hata mtu mwenye kufikiwa na hoja kila Uislamu. Kwa ile akili ambayo Allah ametupa ndio akatuambia hivi, mimi sikudhulumini kwa sababu uko na akili ya kuchagua kibaya kizuri. Ukichagua kibaya ndio inakuwa nimekupangia, ukichukua kizuri ndio inakuwa nimekupangia. Kwa hiyo sasa tumikisha akili yako, chague kizuri, Allah alikupangia ungekuwa. Ukitumikisha deshe badili ya akili ukachagua kibaya, moto unaingia. Kwa hivyo kwa mtu lazima uviamini. Allah kwenye aya za makadara nyingi Allah anataka kuvizungumza. Man shaa minkum yastaqim, atakayetaka miongoni mwenu istiqama, atakayetaka kama tashaura ila yasha, hawezi kuwataka mpaka wapi. Kwa mpaka uadhibiwe, lazima pawe kutaka kwako wewe na kutaka kwa Allah. Kama kutaka kwako hakupo, kwa kutaka kwa Allah, akikuadhibu atakuwa alikudhulumu. Ndio, naam, naam, bila matashi yako hamna, hamna. Allah subhanahu. Ndio maana siku ya Kiyama pepo itakapobaki wazi sehemu kubwa, itamwambia Allah hal min mazid, Allah ataumba viumbe wengine wapya taingia, kwa sababu kumpa mtu vitu vizuri ambavyo hakuvitumikia inakubalika, lakini moto utakapomuumba Allah ziada, hataumba watu wapya, akaingiza Mungu watu moto. Kwa hiyo Allah hamwadhibu mtu bila kufanya kosa kwa matakwa yake. Ndio maana Allah akasema yahzulumu, watu ndio wanazulumu. Na hadithi kudusi Allah atawaambia watu siku ya Kiyama, innama hiya amalu, hivi ni vitendo vyenu, wa fiha lakum, na kulipeni. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata kheri ataona mtu amepona, mshukuru Allah. Nataka kufunguliwa. Nataka kufunguliwa.
Umesikia? Allah sema faman fafate vizuri hapo, tunafahamu vizuri masala ya kadari. Ya bani adam innama hiya a'malukum uwaffiha lakum, wanadamu ni vitendo vyenu. Faman wajada khairan falyahmadillah. Ukijikuta siku ya kiyama kwa mtu peponi, so jisifu nafsi yako, amshukuru Allah, ndio alikuweka hapo. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Lakini ukikutana shari, wewe ni mtu wa motoni, usilaumu Allah, laumu nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu Allah huingizi mtu motoni mpaka afanye kitu kwa kutaka. Kule kutaka kwake Allah amempangia. Kwa hiyo watu peponi wataingia kutoka motoni. Sasa watu wapi? Wataingia motoni watoto. Watu peponi kutoka peponi milele. Labda kusudia kwa hadithi sahihi inasema yuta, ataletwa mtu ambaye aliishi vibaya sana, maskini toka mbaya, wa kutupa wa kwanza duniani, hakuwahi kupata raha duniani, atawekwa peponi papa atolewe, ataulizwa uliwahi kupata shida duniani sana? Yaani kule kuingizwa kutolewa utamsahaulisha yote mabaya, stress zote zitaondoka. Sasa watu wataishi peponi. Huyu ameingizwa mpaka toka, anasahau machungu yote duniani. Sasa mwana ataishi. Wale watu wanasemaga ewe mimi nakuchagulisha kupata pepo na kupata mali duniani, unachagua wapi? Yote miwili. Au unachagua kimoja, anafananisha pepo na dunia. Na ataletwa mtu ambaye aliishi maisha matamu sana duniani, atawekwa motoni, atatolewa. Umewahi kupata raha duniani? Anasema sikuwahi. Kwa hiyo peponi mtu akishaingia basi khuludun bila maut. Allah anaambia ni milele, hakuna afwa. Kwenye Zoom kuna maswali myaona, karibuni. Maswali ya Umu Rajana au Zaitun. Mtu mmoja tusomea maswali tu ambayo au Umu Rajana, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kuhusu hapo kwenye makadara ulikuwa umesema kuhusu yani kitendo cha kinatokea alafu ni Allah ndo anakuwa amekipangia.
Alayhi salaam.
Nilikuwa ninauliza hapo si ndo panaingia ule mlango ambao wanasema ukiomba dua ili Allah kuelekeze yani kwenye kizuri. Yaani hapo ndo mtu anakuwa yale ule msemo mtu anakuwa anasema akiomba dua inaweza ikabadili makadara, isipokuwa kwa kile ambacho Allah ashagaandika hakiwezi ikabadilika, ili Mwenyezi Mungu akuelekeze kwa kheri.
Aya, dua ni muhimu, dua ni muhimu, dua ni muhimu sana, inabadili makadara, hasa haya yameandikwa duniani. Ama makadara ya duniani ndio yanabadilika. Kama hivi kwenye Lailatul Qadr kwa imepita leo, ikiwa itapita siku kama ilishapita haijapita, Allah aturuzuku Lailatul Qadr. Wanakuja wakikutana kwenye dua yako, Allah, Allah naomba uniruzuku nipate nyumba. Wanakutana kuna Allah naomba uniruzuku kazi, wanakutana kuna omba dua, nakuomba uniruzuku mke, mme, nakuomba uniruzuku kipando. Ulikuwa haukupangilia kupata, lakini kwenye Lailatul Qadr wakutana kuna omba dua, unafanya pata, nabadilisha makadara yako yenye kweli pangiliwa hutapata yale ya tumboni mwa mama yako. Kuna makadara wanaandika kwenye tumbo la mama yako miezi 4, anakuja malaika anaandika ajali yako na riziki yako na amali zako na wema wako au uovu wako, inabadilishwa. Au labda mwaka jana ukupataga Lailatul Qadr, ukuandikiwaga vizuri, makadara yako ni mabaya, kisha hivi ukakutana kwenye Lailatul Qadr unaandikiwa vizuri. Kwa hiyo dua inabadilisha makadara haya ya makadara ya hivi vitabu vingine au kitabu cha mwaka.
cha kila Lailatul Qadr au kitabu cha tumboni, hiyo inabadilika, lakini lauhi mahfuz haibadiliki, maana dua yako iko katika lauhi mahfuz. Kama utaomba dua, kila kitu katika ile lauhi mahfuz, hakuna chenye kinaongezwa kinapunguzwa. Rufiat al-aqlam wa jufat as-suhuf, kalamu yako kwenye kile kitabu cha lauhi mahfuz ishaisha wino, haina nafasi tena ya kujaza, na kitabu chako kishajaa, hakuna hata kasehemu kadogo kakuongeza. Wallahu a'lam.
Naam. Kwa hivyo kama tumeelewa, ina maana hata kwa kujikutana huko unaomba dua fulani ilikuwa ishagapangiwa, maana ulikuwa haujui kama huo wakati tuko. Naam, shukran, jazakumullahu khairan.
Naam, haya, afwan. Haya, ya. Sawa, tumalize leo darasa la leo hapo. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wa sallam, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.